Kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambaye ametawazwa siku chache zilizopita, Miguel Angel Gamondi ambaye ni kocha wa Singida Black Stars, pia ameweka bayana kikosi ambacho kitaiongoza ama kitaingia kambini Novemba 10 kwa ajili ya mchezo wa kirafiki wa kalenda ya FIFA dhidi ya taifa la Kuwait ambao utachezwa Novemba 14 kule jijini Cairo nchini Misri. Sasa kikosi ni kama ifuatavyo. Kabla hatujaja hapa kuzungumza namna ambavyo Gamondi amefanya, ni kwamba katika upande wa magolikipa ameitwa Yakubu Sulemani kutoka Simba, lakini Hussein Salum Masalanga kutoka Singida Black Stars, Zuberi Foba kutoka Azam FC ni magolikipa watatu ambao wameorodheshwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini kwa upande wa mabeki wapo Shomari Kapombe kutoka Simba, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, Mohamed Hussein kutoka Yanga, lakini pia yupo Alphonse Mabula kutoka Shamakhi ya kule Azerbaijan. Lakini wapo wachezaji wengine akina Wilson Nangu kutoka Simba, lakini pia wapo wengine Mudathir Yahya kutoka Yanga, Novatus Dismas kutoka Göztepe ya nchini Uturuki, Pascal Gaudence Msindo kutoka Azam FC, Ibrahim Abdullah Bacca kutoka Yanga, Haji Mnoga kutoka Salford City ya nchini Uingereza, Dickson Job kutoka Yanga, Habibu Idi Gego ukipenda muite hivyo kutoka Singida Black Stars, moja kati ya viungo mahiri kweli kweli. Lakini pia Tyrin Alkarai kutoka Rochade ya Uingereza, Charles M'Mombwa kutoka Floriana ya Malta, Selemani Mwalimu kutoka Simba, Faisal Salum kutoka Azam FC, Morris Abraham kutoka Simba, Abdul Suleiman Sopu kutoka Azam FC, Paul Peter Kasunda kutoka JKT Tanzania, pamoja na Calvin John ambaye anacheza katika kikosi cha Aalborg BK ya nchini Denmark. Pasina shaka Kantara, kikosi kimesikika na umekitazama kwa uzuri na utuo zaidi, umeangalia kila namna, kila eneo, kuanzia kwa golikipa tukija kwenye mabeki, lakini pia kwa upande wa viungo na hata washambuliaji.
Yeah.
Miguel Angel Gamondi tayari hana siku chache sana tangu atangazwe kuwa kaimu wa kikosi cha Taifa Stars, na anakutana na kalenda ya FIFA ambayo inamhitaji kuita kikosi. Kwanza tuanze na kikosi ambacho kimeitwa. Tuzungumzie maeneo kwanza kwa goalkeeping. Tutakuja kwenye mabeki, viungo, lakini pia tutakuja kuzungumza namna ambavyo kwake inaweza ikawa na tija ama inaweza ikawa na ugumu.
Yeah, swali zuri Braves. Ukizungumzia kwa upande wa goalkeeper, unaozungumzia kama Yakubu Sulemani kutoka Simba Sports Club kwa mechi hizi ambazo amecheza, mechi dhidi ya Nsingizini Hotspurs ametoka na clean sheet home and away, hajaruhusu goli lolote. Ukiangalia performance yake ya hali ya juu sana toka aumie Musa Pimpin Kamara ambaye kuwa kama nambari 1 katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo
Maanake kwake imekuwa kama furaha na faraja ya kuendelea kuongeza ubora wake.
na sifa nyingine kwa Yakubu Sulemani ni consistency, au unaweza kusema mwendelezo wa kile ambacho amekionyesha, sio kwa JKT Tanzania msimu uliopita mpaka kwa Simba msimu huu, kiwango chake hakijafeli sana, hakijashuka, tofauti na magolikipa wengi akitoka timu za madaraja ya kati akija katika vilabu hivi unaona kiwango kinafifia. Lakini licha ya kukaa benchi anaanza Musa Pimpin Kamara kwa mechi zile za awali, lakini alipopewa nafasi ya kuja kutambulisha kipaji chake tena katika kikosi cha Simba, bado nembo ya Simba kuiangusha. Ndio maana kocha Miguel Gamondi ambaye amekaimu kama kocha mkuu wa timu yetu ya Tanzania hajaacha kulitaja jina lake, lakini Hussein Masalanga pamoja na Zuberi Foba.
Kwa hao wengine wawili ambao yes.
Hussein Masalanga akiwa na Singida Black Stars, japokuwa kuna changamoto ya Amas ya Boski goalkeeper ambaye anapata nafasi mara kwa mara, lakini wanagawana dakika na yeye bila shaka kuna kitu ambacho amekionyesha kwa mechi ambazo ametumikia, lakini sio kivile ambayo tumempa dakika nyingi sana za kumwangalia, ni dakika chache ambazo amezipata katika kikosi cha Simba cha Singida Black Stars. Unakuja kwa Zuberi Foba akiwa na kikosi cha Azam FC, michezo yote ambayo amecheza ameweza kutoa challenge kubwa sana. Unamzungumza Issa Fofana ambaye alikuwa goalkeeper namba 1 wa Hilal Omdurman ambaye ya Florent Ibenge ile ya msimu ya hivi karibuni.
Unamzungumzia Aishi Manula, kuna mtu ambaye anabeza ubora wake, lakini Florent
Kuna muda pia Issa Fofana anakaa anaanza Zuberi Foba.
yeah, unaangalia kati ya majina ambayo nimekutajia, Issa Fofana akiwa na Hilal Omdurman na timu ya taifa ya Sudani, pamoja na tunamzungumzia Aishi Manula kwa bila kumvunjia heshima yake, miongoni mwa golikipa top ni katika bara letu la Afrika, lakini kijana mdogo amekuja kupenya katikati yao, ameaminiwa na bila shaka unaangalia mechi dakika 90 unaona kweli anastahili kuwa goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania kwa kile ambacho anakionyesha ndani ya dakika 90, iwe kwenye kuswipu, kwenye kucheza kwa miguu, anaweza na ubora. Kijana mdogo ni ndoto ya taifa letu, ni future ambayo tunazitegemea katika msimu kadhaa ijayo.
Kwa hiyo ni short tunasema eneo la goalkeeping hamna changamoto, hamna doubt.
Mimi hakuna doubt kabisa. Unakuja katika eneo la kiungo, umemzungumzia kama Habibu Idi Gego, unamzungumzia Black Stars Novatus Dismas kutoka Göztepe ya kutoka Uturuki.
Black Stars.
Mudathir Yahya. Tuanzie kwanza eneo la kiungo mkabaji, tunazungumza nambari 6. Hao tunaangalia wanakuofa energy ipo ya kutosha. Idi Gego anakuwa anabadilishana na Khalid Aucho katika eneo la kiungo. Kumbuka hayupo peke yake tu Idi Gego na Khalid Aucho, yupo Hamad Damalo, huyu bonge moja la midfield katika defensive. Lakini Morsi Chuku ametoka katika eneo la kiungo wa chini, amerejea katika mabeki wa kati kwa sababu ya ile huduma ya viungo wa kati Singida Black Stars kuna ule ubora kwa inafanyika.
Maanake kazi inafanyika kwa uzuri.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Idi Gego inastahili, japokuwa watu wana doubt kwa nini tutamwona Yusuf Kagoma, kocha anakuja na majina yake ambayo ameangalia kwa mechi
Tutakuja kufikia hapo Kantala, pengine muda, lakini pia namna ambavyo vitu ama vigezo ambavyo vimekuwa vikitumika kwa ajili ya kuita wachezaji wa timu ya taifa navyo pia vinaweza vikawa vimejumuika katika eneo hilo. Tugusie kwa ujumla namna ambavyo kikosi kilivyo kuanzia kwa goalkeeping tumeshagusia hapo, lakini kwa ujumla sasa mpaka kwa washambuliaji, wapo wa nje, lakini pia wapo ambao ni wa hapa hapa ndani.
kikosi ya
Kuna wale wengine ambao pia Kantara ukitazama wana mwendelezo wa kuitwa. Mchezaji kama Faisal Salum ni mara chache sana kuona ameachwa kwenye timu ya taifa pale ambapo kikosi kinaitwa, lakini pia ameongezeka mwingine Abdul Suleiman Sopu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji pia wenye mwendelezo wa kuitwa kwenye kikosi.
inahitaji
Lakini pia unaweza ukajiuliza Nado hayupo kwenye kikosi hiki pia, hayo ni maswali mengine, lakini tugusie hapo kwa hao ambao kwanza wana mwendelezo wa kuitwa na wale ambao wamekuwa ni ingia toka. Maana yake akiitwa leo wakiita tena hayupo, ama wakiita tena hayupo, lakini ukiangalia kwenye club pia anaendelea kucheza na wengine pia kiwango kinashuka.
ya unajua kati ya sifa ambayo utamsifia Miguel Gamondi kwa kikosi hichi ambaye amekuja siku tatu, sijajua kama amekiita yenyewe au amepangiwa majina, sijajua, sina utafiti ya kikosi kimebalance Bravius pamoja na msikilizaji ambaye anatusikiliza.
Tutafika huko.
Ukiangalia tofauti ya Miguel Gamondi pamoja na makocha waliopita, unamzungumzia Suleiman Hemed Morocco, alikuwa na ile kuita wachezaji ambao wana asili ya ukabaji ya kujilinda. Unazungumzia unakuta viungo wakabaji wapo kama watatu wanne, lakini sasa hivi tumeangalia viungo wakabaji wapo wawili, Novatus Dismas kutoka Göztepe ya Uturuki pamoja na Idi Habibu Gigo kutoka Singida Black Stars, lakini wale wengine unamkuta box to box midfield, tumzungumzia Mudathir Yahya basi kwenye eneo la ubunifu unamkuta bwana mdogo ambaye amekuwa na kiwango bora sana Morris Abraham kutoka Simba Sports Club.
Kiko open kikosi.
Angalia mechi dhidi ya Nsingizini Kibu Denis, bonge moja la ubunifu. Unamzungumzia Faisal katika ubunifu, bonge moja la ubunifu.
Tugusie kwa maingizo mapya Paul Peter Kasunda, Kelvin John, takribani mizunguko kama miwili hivi. Hemed Suleiman Morocco anaita kikosi, lakini maswali yalikuwa ni mengi kwake, japo alikuwa anayajibia kadri ya uwezo wake, lakini chini ya Miguel Gamondi ameitwa Kelvin John, lakini pia Paul Peter Kasunda ni miongoni mwa wachezaji wapya ambao wameingia kwenye kikosi ukiangalia Kantara.
Ya Kevin John akiwa na kikosi cha Aalborg BK ya Denmark katika ligi daraja la kwanza katika mchezo 15 ambao amecheza, yeye kahusika kwenye magoli 10, yeye amefunga magoli 7, assist 3. Maana yake usaidizi wa magoli ni pasi zile 3.
Na yake kutoitwa hapo nyuma Kigezo sio tuseme kwamba kiwango kilikuwa chini.
Kumbuka hapo mechi zile za Chani alikuwa na michezo mitano, alafu amefunga magoli 3 na assist 2.
Kuna sababu nyingine.
Kwenye maana yake kila mchezo ana uhakika kupata goli, ana average ya kupata goli. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kupata majibu ya kumuuliza Hemed Suleiman kwa nini hujamuita, lakini unakuja kwa Paul Peter Kasunda, huyu miongoni mwa ambaye sasa hivi msimu uliopita alikuwa Dodoma Jiji nafikiri.
Alifanya vizuri pia.
Yeah,
Alikuwa ni mfungaji bora wa Dodoma Jiji.
alikuwa na magoli 10 na assist 5, maana yake alikuwa amehusika kwenye magoli 15 msimu uliopita.
Alikuwa na goli 7.
Mpaka sasa hivi ukimwangalia katika kikosi cha JKT Tanzania ameonyesha ule ubora ambao kila mtu anauhitaji, ile sifa ya kuwa namba 9. Namba 9 sio kazi yako ni kufunga, lakini kuna muda mwingine usaidie kutoa pasi, namna ya kujitengenezea nafasi ili nambari 10 na pamoja na mawinga wale wanaokuzunguka wapatie nafasi ya kufunga.
Kuna muda unatakiwa utoe pasi pia.
Ndio maana kina Kylian Mbappe tunazungumza sasa hivi. Kylian Mbappe huwezi kumkuta kwenye box la timu pinzani, lazima atakuja chini. Peter Kasunda ana ile sifa ya kurudi chini, kushuka kwa ajili ya kukota mpira. Ndio maana sasa hivi tunazungumzia striker au namba 9 anatakiwa kuja kusaidia timu kutengeneza ule tuseme mfululizo, tuseme performance ya timu, namna inavyoshambulia, namna inavyotembea kwenda kushambulia, na wewe usike moja kwa moja.
Yaani usiwe tegemezi.
Yeah.
Yaani usitegemee kwamba utafuniwe ulishwe, hapana.
Mpira ile namba 9 ile ya zamani ya kuletewa mpira na winga, ile mpira ya cross ya kina Harry Kane ile pamoja na Dauta Haaland.
Ni kama imeisha hivi. Na sasa hivi anatoa pass Kane.
Lakini kuna muda mwingine unakuta yupo kwenye nani, kwenye
Pengine Kantala haya yanaweza kawa ni mabadiliko ya mpira, kwa sababu kila kukicha mambo yanabadilika, lakini pia mbinu zinabadilika. Ndio maana hata makocha kuna muda ikifika wanaenda kurefresh zile kozi zao ambazo wanaenda kuongeza maarifa kwa ajili ya kuendelea kutumikia mpira. Tuzungumzie kiujumla namna ambavyo kikosi kimeitwa muda mchache sana, siku kama mbili hivi kama sio tatu.
Tarehe 14
Miguel Gamondi nazungumzia yani siku za kocha kuingia kutangazwa, kwa sababu bado hajaingia kazini.
ambazo siku tatu
Jukumu tayari analipata la kuita wachezaji. Ukiangalia miongoni mwa wachezaji pengine wa hapa Tanzania tunaweza tukasema labda anawafahamu kwa sababu anawafuatilia na amefundisha hapa Tanzania, lakini wapo wale ambao wanacheza nje pia. Hatuwezi kusema kwamba ndani ya hizi siku tayari amewafuatilia na amejua ni muite nani ni mwache nani.
ya kwa Miguel Gamondi. Kwanza mimi TFF naweza nikakuwa na changamoto moja na nikawa challenge kidogo ambao wametoa Miguel Gamondi. Kama sisi kama nilivyotangulia kusema awali kuwa wana mradi mzuri na timu ya taifa ya Tanzania. Kija katika sentensi ambayo tunaizungumzia sasa hivi, Miguel Gamondi sawa anastahili kuinoa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini unatakiwa uchague jibu moja. Sisi tunahitaji kwenye plani ya muda mrefu au plani ya muda mfupi. Kwa sasa hivi timu ya taifa siku zote ina plani ya muda mfupi. Miguel Gamondi kwa hasa kwa ngazi ya vilabu, lakini toka aanze kari yake ya ukocha hajawahi kufundisha timu yote ya taifa.
Hii inaweza ikawa sababu pia Kantala, ndo maana hatuoni ile kwamba ametangazwa kuwa kocha moja kwa moja. Maana yake tunaona ile kaimu. Maana yake ni kama wanajaribu kwamba akipatia sawa, lakini hawana uhakika. Ndio maana pengine wanapewa muda, sio mkataba wa moja kwa moja.
Unajua kwenye mafanikio Blavio siku zote unatakiwa uulize siku zote. Unatakiwa unapeleka mguu mmoja unasikilizia, je, maji yana kina gani? Unatakiwa mwili wote upeleke ili ukajua namna ya kujitetea moja kwa moja. Kwa kusema wewe tunampa kama kaimu, lini sasa utakuja upate kocha ambaye anatumikia timu ya taifa mazima moja kwa moja. Hapo unatakiwa uone moja kwa moja, tuseme ujitoe mhanga kwa ajili ya kutafuta kocha wa timu ya taifa. Miguel Gamondi kama mtu ambaye kama taifa linahitaji plani ya muda mrefu, Miguel Gamondi anastahili. Kama walikuwa wanahitaji plani ya muda mfupi, wangemchallenge Young Africans kwa kocha Pedro Goncalves ambaye kuwa anainoa timu ya taifa ya Angola.
Maana yake kuinoa timu na club pia kuna utofauti.
Angalia ni tofauti kwa sababu taifa wachezaji wanakuja Kwa muda mfupi na wanatoka kwa muda mfupi. Kwa hiyo
Maanake mbinu zako unaweza ukaziingiza ndani ya ule ndani ya muda mfupi zisifanye kazi. Lakini kwa klabu unapata muda mrefu wa kukaa na wachezaji.
Na nazungumzia hivyo kwa sababu tunajua. Angalia timu kama Madagascar. Angalia kocha wa timu ya taifa Madagascar ifikisha mpaka nafikiri finali ya CHAN, si ndivyo?
Na watu walikuwa watarajii pia.
Kwa hiyo kulikuwa na yule ubavu wa kwenda kumchukua kocha wa timu ya taifa Madagascar kwamba tunataka sisi uje utengeneze mradi wa timu yetu ya taifa. Timu ya taifa ambayo imeitwa hii hapa, kuna mradi Bravius wa muda mrefu. Unamzungumzia vijana takriban wengi. Zuberi Foba eneo la goalkeeping, Yakubu Suleimani eneo la goalkeeping, eneo la mabeki tunamuona kama Pascal Msindo, tunamuona kama Ibra Bacca, Dickson Job, hao wote ni vijana.
Ndio.
Eneo la kiungo kuna Habibu Idi Gego pamoja na wachezaji wakina Chazi Mombwa kutoka Marita, nchini Marita, kuna Morris Abraham kutoka Simba Sports, vijana wadogo wakina Faisal bado ni vijana wadogo, huwezi kuwaweka kwenye kundi la watu ambao umri umeenda kidogo, tofauti na kina Mudathir Yahya.
Hawa kina Mombwa pia bado umri wao.
Mudathir Yahya anakuja kuokoa ng'ambo ili hatue lakini kwa wakina Mohamed Hussein, wakina Shomari Kapombe, sawa umri umeenda, lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa
Sasa tunamaliza taarifa kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa Tanzania pamoja na kocha Miguel Gamondi. Wanakwenda kucheza mchezo dhidi ya taifa la Kuwait ambalo utakuja kutufahamisha hapo, lakini pia uhitaji pengine Kantara, faida kubwa ya mchezo huu kama alama itapatikana iwe moja ama tatu ni kupanda kwenye rank za FIFA.
za FIFA.
Maanake pia tunaweza tukautem kama mchezo muhimu kwa sababu imekuwa ni michezo ambayo imechangia kwa kiasi kikubwa kwa taifa la Tanzania katika nafasi ambayo mpaka sasa waliopo kwenye viwango vya FIFA, hususan hii michezo ya kirafiki. Kwa hiki kikosi pia utajaribu kugusia namna ambavyo wanaweza wakaenda kupambana na taifa la Kuwait, lakini pia na kutambua uhitaji wa alama kwamba zinalisogeza taifa kwenye nafasi nzuri
Endapo tukipata pointi 3 au hata moja kwenye mechi ya kirafiki katika kalenda ya FIFA dhidi ya Kuwait. Kuwait ukiangalia alama zake haziwezi kutusogeza ile nafasi ambayo tunazungumzia, nafasi ya juu zaidi, si ndivyo? Kuwait ipo nafasi ya 135 kwenye renki za FIFA.
za FIFA. Ndio
Sisi tupo na nafasi ya 107.
tumewazidi mbali.
Pointi zinaendana na kama wewe timu ya chini ukiifunga timu ya iliyoko juu yako katika renki za FIFA utapata pointi nyingi. Kwa mfano ukitoa sare unapata pointi 3, si ndivyo?
Ndio
Ukipata ushindi katika mechi hiyo unapata pointi 5 katika mechi hiyo ambayo renki unapata. Lakini
ukipoteza kuna uwezekano wa kushuka.
ukipoteza kwa timu ambayo
Inategemeana na mataifa mengine wao michezo yao wamenani vipi, wameshinda ama imekuwaje?
ukija kwa timu ambayo unaizidi, ukifunga unapata pointi 3 tofauti na pointi 5.
Ndio.
Ukitoa sare unapata yenyewe inapata nusu, unapata mnagawana pointi na kwa pointi moja moja kila mtu. Maana yake wewe hapo angalia vile viwango. Sasa tuchukulie mfano tumeifunga Kuwait, tunachukua na pointi 3. Katika zile pointi ukijumlisha zile pointi ambazo mnazo zikifikia angalau zile pointi unatakiwa kufikisha 50% ya zile pointi ambazo unazihitaji ili usogee utoke na nafasi ya 107 uje mpaka nafasi ya 106. Kwa hiyo mpaka zile pointi zigawanye
Unazigawanya, lakini pia inategemeana na wale ambao wanakufuata na wewe unawafuata kwenye michezo yao imekuwaje, kwa sababu itategemeana na list, kwa sababu kila taifa lazima lihusike, ni kalenda ya FIFA, lazima lihusike katika michezo ya kirafiki.
yeah.